Sasa umeona mwanangu? Mimi nikasema wewe hapo mimi siwezi nikakutupa. Na kwa jinsi ulivyo mwanangu wangu Musa, wewe hii kazi unaweza.
Eh.
Wewe si unataka mishe hapa hivi.
Kazi gani?
Sababu mimi nishaongea na bosi. Nishaongea na bosi kila kitu kwamba anakuja mwenzangu. Umeona bwana, wewe unachanganya hapa, unaweka humu. Umeona? Unaweka humu, mimi napeleka kule imeisha.
Yaani kwa hiyo umenitoa maskani umenileta hapa kwa sababu mishe hii.
Wewe si unataka mishe?
Sawa, nataka mishe lakini mishe yenyewe ndio hiyo umeniletea hapa.
Si anko, si hapa.
Wewe umesikia mwanangu? Naomba tuheshimiane. Naomba tuheshimiane. Sawa? Yaani mimi hata kama na shida ya kazi, sawa? Lakini kuna kazi zingine mimi sifanyi. Wewe unavyoona mimi naweza nikafanana na kazi kama hii?
Wewe si kidali wewe mwanangu, kidali kabisa.
Kwa hiyo kidali ndio nije kucheza na maudongo au sio?
Ai, wewe unakuwa fundi.
Fundi vipi? Fundi mimi najua kujenga.
Sawa, unataka kazi gani hapo?
Ah bwana, umesikia, ngoja nikwambie kitu kimoja sawa. Kwanza umenipotezea time. Alafu unaletea nikajua unaletea mishe ya maana. Bora ungeniambia pale pale.
Wewe unataka mishe gani hapo?
Mimi hata kama nataka mishe, lakini mishe kama hizi mimi sifanyi. Mimi mwili huu usione kama naweza nikautesa kwenye masuala ya madongo dongo haya. Wewe unataka kuniambia wewe si utanipeleka kwenye zege kesho?
Ah. Ah, unataka kazi line line.
Ah, mimi siwezi kufanya kazi kama hii hata kama sina hela wewe. Wewe bwege nini?
Eh.
Nini? Alafu nikwambie kitu kimoja, mimi usho sitaki. Kama hauna dili za kunipa zamana, achana na mimi. Wewe unaleta kazi kama hiyo, mimi mwili wangu umeona kumnyoa matope.
Wale Fadhili mbuzi. Anko,